Nchini. Aidha, naibu rais ametoa onyo kwa wagema na uuzaji wa pombe haramu wanaowahangaisha maafisa wa usalama katika operesheni ya kumaliza pombe hiyo kuwa watakiona cha mtema kuni. Tende Anyula na mengi zaidi.
Akimtembelea OCS wa Juja Inspector John Misoi aliyevamiwa na kuumizwa na uuzaji wa pombe haramu wakati wa msako wa pombe hiyo eneo la Gachororo, kaunti ndogo ya Juja, Naibu Rais Rigathi Gachagua amelalamikia misururu ya mashambulizi kwa maafisa wa polisi, akiapa serikali haitatishika hadi pombe hiyo iangamizwe nchini.
President William Ruto has given us very clear instructions from myself, Professor Kithure Kindiki, the IG, and all regional and county security teams that the issue of drug abuse and illicit alcohol must be dealt with once and for all. And this is a battle that the government must win. What we have seen in Juja is an attempt by criminals to attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to fight.
Naibu Rais akisema doria imeimarishwa katika mpaka wa Kenya kuzuia kemikali ya ethanol inayotumiwa na wahalifu kutengeneza pombe haramu.
I want to confirm that the amount of ethanol that was coming into the country has now lessened. I also want to confirm that Kenyans are now sober. And we are getting very good reports that even people who are drinking have actually given up and actually found that it's not a very good thing. I want to say the war is 70% won.
Ili kufanikisha vita dhidi ya pombe haramu, Gachagua ametoa wito kwa idara ya mahakama kutohangaisha juhudi za serikali kwa kuwaachilia wahusika wa biashara hiyo.
The judges and magistrates are also parents, and their children are not immune to drug abuse and alcohol abuse. I want to request them to be fair to the people of Kenya and allow us to carry on with this exercise. Much as we want people to go to court to seek justice, we want to ask courts to not give ex parte orders. Let them hear both sides.
Tende Anyula, Look Up TV.
Wizara ya Mazingira kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu imezindua